Faida utazama majina yako yote, lakini pia tuambie namna ambavyo umekutana leo na mlima mzito goli 8.
Naitwa Bernard Magogo. Naitwa Bernard Magogo, assistant coach Kurugenzi. Nimecheza mchezo wa leo. Nashukuru awali ya yote tumemaliza mchezo salama. Na mchezo kweli nimepoteza. Na nimepoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Na nilikuwa nacheza na timu kubwa. Kwa hiyo tulipanga kuwaheshimu Yanga, lakini tumefanya makosa, baadhi ya makosa yamefanya tuadhibiwe.
Sawa, pengine ulizungumza nini na wachezaji wako kuelekea kipindi dakika 45 za kipindi cha kwanza? Kipindi cha pili ulionekana kuja tofauti, walimiliki sana mpira na kutaka kutengeneza nafasi. Uliona mapungufu gani kipindi cha kwanza na ukaja kurekebisha kwa kipindi cha pili na kupunguza idadi ya magoli?
Mapungufu niliyaona kwa sababu ndani ya dakika moja nilikuwa nimeshafungwa goli. Kwa hiyo niliona sehemu ambazo zina mapungufu, ikabidi nizifanyie kazi, nimezifanyia kazi kweli, ndio maana unaona vijana wamekuja wakawa wamebadilika. Tumejitahidi kucheza lakini haikuwa hivyo kama vile yani nilivyokuwa nimeelekeza. Lakini at least kipindi cha pili tumejitahidi, tumecheza mpira, tumeprocess, lakini bado kuna mapungufu ambayo nimeyaona, ndaenda kuyafanyia kazi. Nizeni tunarudi kwenye ligi yetu, basi naamini kabisa tutafanya vizuri.
Muda wote ulionekana kusimama na kutoa maelekezo kwa wachezaji wako, pengine hukupata nafasi hata kumpa kocha msaidizi aweze kutoa maelekezo. Kipi ambacho kilikuwa unakifikiria kwa muda ule?
Kwa sababu lazima usimame, kwa sababu unapoona makosa na unaelekeza bado makosa yanafanyika, huwezi ukazidi tu kukaa. Ina maana ukiendelea kukaa na unacheza na giant kama Yanga utaadhibiwa zaidi ya ile adhabu niliyopewa. Kwa hiyo ndio maana unaona nilikuwa sikai, naendelea kuelekeza kuelekeza, na ulikuwa unaona maelekezo ninayotoa vijana at least wanabadilika, tunaendelea kucheza. Kwa hiyo mechi imeisha, tuko nje ya mashindano, basi najipanga kwa ajili ya kucheza First League. Tunaendelea, tupo katika nafasi nzuri, naamini kama alivyosema mkurugenzi wangu, tumejipanga kwa ajili ya kupanda daraja.
Upande upi ambao ulielemewa sana leo kwa dakika 90 zote ambazo mlicheza?
Kwangu mimi nilizidiwa sana sehemu ya kiungo. Sehemu ya kiungo ndio nilikuwa nimezidiwa kwa sababu viungo wangu walikuwa hawakabi. Na unapocheza na giant kama Yanga, ukimpa nafasi ya kuprocess lazima tu utaadhibiwa. Kwa hiyo makosa aliyofanya viungo ndio maana imekuwa hivyo, lakini naahidi naenda kuyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Naamini kwenye ligi yetu tutaendelea kufanya vizuri, na hii mechi ya Yanga imenipa funzo kubwa sana. Naamini kabisa kwenye First League kwa sasa hivi wajipange, sitapata mtu wa kunisumbua.
Na namna ambavyo Yanga umeitazama, mchezaji gani ambaye alikuwa anakupa usumbufu katika mfumo wako na kipindi cha pili ukaja ukabadilisha kipindi cha kwanza?
Mimi kwangu sana, kwa sababu unajua kwa mfano kama mchezaji kama Aziz Ki, sawa, anacheza kama Yanga wanamtumia free role, sawa. Kwa hiyo usipopata mtu ambaye atamtight marking Aziz Ki, bado atakupa shida. Na ndio kama kilichotokea leo, mtu aliyekuwa msumbufu kwangu alikuwa ni Aziz Ki. Na ndio aliyeniletea madhara sana. Pamoja yeye hajascore lakini katengeneza. Kwa hiyo ndio aliyowasumbua sana vijana wangu. Niliwaambia kabisa chezeni naye, msimpe nafasi ya kucheza. Na Aziz Ki ana akili, atacheza hapa, atatoka, atahamia pale. Ndio mchezaji aliyenipa shida sana leo.
Unatamani siku moja uje kuwa mwalimu wa ligi kuu, na timu ipi ambayo unapenda kuifundisha?
Ni sahihi, mimi kwangu ualimu ni kazi. Siwezi nikachagua kwa nitafundisha timu gani. Mimi natamani timu yangu ya kurugenzi ninayo, naendelea nayo. Kama Mungu akinijalia timu zitakazonihitaji, siwezi nikabagua kwa nichague nikafundishe timu gani. Hii ni kazi, sawa? Huwezi ukachagua. Mimi timu yoyote itakayonihitaji kwa Bwana Bernard Magogo, tumependa, tunahitaji huduma yako, basi nitakuwa tayari kufanya kazi na timu yoyote ile itakayonihitaji. Lakini kwa sasa nipo na kurugenzi, napambana nifikishe ligi daraja la kwanza. Inizeni Mungu ajalie hata siku tunaingia ligi kuu, basi mtatuona ndani ya ligi kuu.
Shukrani sana kocha.
Nashukuru sana.